Unaweza kuwasiliana na Simulizi Club kupitia nambari ya 0743 21 75 23. Na mtunzi wa hii simulizi inayoitwa Nyayo za Maumivu iliyotungwa na mwandishi Hassan M. Mrisho anapatikana kwa nambari za 0623 54 56 50. Karibu. Hii ni sehemu ya 10, msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa hii simulizi. Na kama utakuwa unakumbuka vizuri, ni pale ambapo nilikuwa nimechanganyikiwa. Nimeshika simu nataka nimpigie bosi nimuelekeze, lakini nafsi ikawa inasita, sielewi nifanye nini. Nimekabidhiwa gari mpya, lakini ghafla matairi yote yanapata pancha. Basi karibu tuweze kuendelea kujua nini ambacho kiliweza kuendelea katika hii simulizi. Kiukweli kwa upande wangu ulikuwa ni mtihani. Muda ulizidi kuyoyoma. Nilimpigia simu bosi. Nilimweleza gari imepata pancha. Bosi alihamaki akaniuliza nini? Nikamwambia tairi zimepata pancha. Nahisi kuna mtu anafanya haya bosi. Nilitamka hivyo. Bosi akaniambia, Mwanjoki, unajua wazi miongoni mwa wasichana wenye bahati ni wewe. Ni nadra mno kwa ajili msichana kwenye majukumu ulionayo. Ha? Lakini nilikuajiri nione ni namna gani unaendesha majukumu yako. Kuniambia kuna mtu anakufanyia hila, unahisi nitaamini? Nachoamini ni kile kinatoka kwako na si mambo ya kukisia. Nikamwambia samahani profesa. Akasema ni kawaida ya kupokea samahani kwa wingi. Wingi wa samahani unavyozidi ndivyo unavyokushusha daraja la uaminifu. Sijui umenielewa? Usidhani samahani zako zitasaidia sana. Eh? Upo wapi? Aliuliza hivyo. Nilimpa maelekezo nilipo. Basi aliwasili, waliwasili mafundi. Walivyowasili mafundi walitazama tairi, wakahitimisha pale kwamba kuna makusudi yamefanyika. Huenda kawa nimefanya mimi ama adui yangu. Lakini nikasema sina adui. Kwa hiyo itakuwa umefanya wewe? Aliuliza fundi. Nikasema hapana, siwezi nikafanya hivyo. Basi kwa nini upinge hauna madui? Tairi limefanywa hiana ile. Fundi alitamka hivyo huku akawa ananitazama. Akawa anatazama na wasaidizi wake. Sikiliza, utakaa hapa. Nimesahau baadhi ya vifaa. Tuliondoka na gari ya fundi, alinishusha karibu na nilipopanga. Sauda mie nilikuwa kwenye simanzi isiyokuwa, yani nilikuwa kwenye simanzi isiyoelezeka. Nikiwa nimeketi kitandani, macho yangu yalikuwa kwenye barua nilikuta nje ya mlango wa chumba nilichokuwa nimepanga. Barua ile ilikuwa ya mmiliki wa hoteli. Alikuwa kaniandikia barua ya kunipa siku 3 mbele niwe nimeondoka hotelini. Hakueleza kosa ni lipi. Nistahiki kufukuzwa. Niliinuka nikielekea kwenye ofisi yake, hakuwepo. Nilihitaji kuongea naye, nijue lipi kosa langu. Kama pesa nilikuwa nipo radhi kuongeza ili niendelee kuishi sehemu ile. Ile sehemu ilikuwa imenivutia mno, namna ilivyomurua, hakika ilikuwa imenipendeza sana. Kuhama sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kungeisha lini tabia? Basi nakumbuka iliisha siku ya kwanza pasina kumwona mmiliki wa hoteli. Ingawa nilifanya jitihada nyingi sana. Siku ya pili nilitafuta chumba cha tahadhari. Mmiliki wa hoteli akaweka mkazo kwamba niwe nina mahali pa kufikia. Nilipata chumba, bei ilikuwa ni juu sana. Sikuwa na mbadala, nililipia chumba. Siku ya tatu aliwasili mmiliki wa hoteli akiwa na askari. Alinitaka niondoke. Sikutia neno, nilichukua vyangu nikahamia kwenye chumba nilichokuwa nimepata. Chumba kile kilikuwa kwenye vyumba vya kawaida mno, sio hoteli. Baada ya chakula cha mchana, wafanyakazi walikuwa wamepumzika. Ilikuwa ni siku ya pili. Nilikuwa ndani ya gari. Mlango uligongwa. Alikuwa ni David.
Itakuwa vyema nikikaa na wewe tuongee. Alitamka hivyo David. Nikamwambia lipi la kuongea? Akasema mengi, haswa yanayokukuta msichana. Nikamwambia yanayonikuta, lakini bahati mbaya sana hayaniathiri, ninayamudu vyema. We umejuaje jambo hili? Akasema makisio huenda ikawa mfanyaji ni mimi. Alitamka hivyo David. Nilimkazia macho, taharuki ikawa imeivaa sura yangu. Akasema ya, huenda kawa hivyo sababu nakupenda. Kupenda? Akasema ya, mapenzi yananiendesha sana juu yako msichana. Mapenzi yanatokana na neno upendo. Unayotenda ni upendo ama ushetani? Akasema naomba nafasi niongee nawe kiundani zaidi, inaweza tukaelewana na ukanielewa. Nikamwambia huenda ukazidi kuongea yale yale ambayo nilishakataa. Akasema kwa hiyo umekataa msichana, si ndio? Nikamwambia nahisi ni hivyo David. Akasema lakini kwa nini? Nikamwambia lakini kwa nini pia iwe na kwako? Akasema ya, kwangu najaribu kupigania ili kuishi kwenye mapenzi yako. Sijui wewe msichana kwa upande wako. Nikamwambia ya, pia hata kwangu najaribu kukimbia niwe mbali na upendo wako. Jibu langu lilimpa ukimya wa dakika kadhaa David. Akasema kwa hiyo hamna namna ya kukupata, si ndio? Nikamwambia huenda ungeuliza hisia zako na ubongo wako, vingekupa jibu zaidi. David alicheka kicheko cha dharau. Akasema sauti ni kama msichana kiburi asiyejifunza, eh? Maamuzi mema. Usisahau na mimi nina maamuzi yangu. Nikamwambia mafanikio mema ya maamuzi yako pia. Nilimjibu hivyo. Alipiga makofi ya hongera kisha akaondoka. Sikujali hilo. Lakini siku ya pili nilikuwa mikononi mwa polisi kwa kosa la jaribio kuua. Siku ya pili asubuhi niliwasili kazini. Nikapeleka chakula cha asubuhi, nikarejea nikapeleka chakula cha mchana, ingawa ulikuwa ni muda mwafaka wa chakula. David alitaka vijana wake wote wamalize kazi iliyokuwa imebaki. Walimaliza wakaketi kula chakula. Nilikuwa ndani ya gari, sikutaka kukaa nao karibu. Nilikuwa ndani ya gari, wamekula chakula, niliwaona wote wamelegea, akiwemo David. Ka, maajabu gani haya? Nilijiuliza na watazama kwa uchunguzi. Nilifungua mlango nikatoka nje. Nilisogea walipo. Nikawa nasogea, nilitahamaki. Naona mmeanza kucheza filamu. Niliuliza hivyo, hakuna aliyenipa jibu. Niliposogea zaidi moyo ulipiga, yani ulipatwa na mshtuko, ulipiga mapigo moyo kwa nguvu mno. Mungu wangu, walikuwa wamelegea, mapovu yanatoka midomoni. Bumbuazi ikawa imenishika, nikakosa la kutenda. Nikawa natetemeka mpaka napata wazo la kumpigia bosi. Dakika nyingi zilikuwa zimeshakatika. Nikamwambia bosi, samahani, fanya haraka sana, wanakufa huko. Wanakufa? Hebu nyosha maelezo. Kwa kweli sijui wamefanya nini. Walikuwa wanakula chakula, ajabu wamelegea, mapovu yanatoka midomoni mwao. Bosi akasema shit, ni sumu ama? Nikamwambia nahisi ila sina uhakika. Hicho chakula umetoa wapi? Nikamwambia nimetoa jikoni kila siku. Bosi alikata simu. Uji wake alikuja kambatana na polisi na madaktari. Walibebwa wale waliodhurika. Polisi wa kike akanisogelea, akaniambia upo chini ya ulinzi kwa jaribio la kuua kwa sumu. Askari alinikamata akanigeuza nimpe mgongo ile anifunge ile pingu. Jaribio la kuua ikiwa mimi ndo nimewaita? Nilijitetea hivyo. Akasema umeongea uongo, ametuita bosi wako ama wewe? Askari aliuliza. Profesa alisogea. Tayari nilikuwa nimeshafungwa pingu. Mwanjoki, nini ulichokitenda? Aliuliza bosi huku kafura kwa jazba kweli kweli. Nikamwambia hakuna nilichokitenda bosi. Kwa nini tena kwa nini tena unigeuke? Akasema haufahamu, si ndio? Aliuliza bosi, akamtazama askari, kisha akanisogelea zaidi. Akanishika begani, akanivuta upande wa pili wa gari. Akanisogeza kwenye gari, nikawa nimeegemea gari. Akasema wewe msichana, akili yako inakuwaje eti? Inakuwaje Mwanjoki unafanya matukio alafu unakana? Aliuliza hivyo kwa ghadhabu mno. Nilinamisha kichwa chini. Nimekosa hata jibu la kumpa. Machungu yamevilia kifuani mwangu. Sasa nikawa nahisi kabisa huenda jina la Mwanjoki nililopewa ni jina lenye mikosi. Nikiwa nawaza kuhusu mkosi wa jina, profesa alitamka, Mwanjoki, kwa hili nitakuvumilia vipi? Nitakutetea vipi? Chakula ulichofuata jikoni ndicho chakula kilichopelekwa sehemu ya pili na ya tatu walipo wafanyakazi wengine wote wazima. Ikawaje huku Wapatiwe na maswahibu? Unaweza kusema chakula kina sumu toka jikoni kama sio uliotia sumu Mwanjoki? Aliniuliza hivyo bosi. Nilitulia kimya. Akaniambia, Mwanjoki nakuuliza. Nikamwambia si tu Mwanjoki na wala sio Mwanjoki mimi, Manjoki mimi si tu jina hilo. Kabla ya kuendelea kutamka nilitulia kimya. Macho ya askari wote yalikuwa kwangu. Macho ya profesa yalikuwa kwangu. Nini wewe msichana? Askari mmoja aliuliza akawa anasogea nilipokuwa, kana kwamba hakusikia vyema niliyotamka. Profesa alinitazama akatikisa kichwa kunipa ishara nisitamke lile nilikuwa nimelitamka. Nilimtazama askari. Jina Mwanjoki nilihisi ni jina lenye kuleta matatizo, sababu si jina langu halisi. Binti huitwi Mwanjoki, badala yake unaitwa nani msichana? Aliuliza askari. Nikamwambia naitwa Mwanjoki. Nilijibu hivyo. Profesa alishusha pumzi ishara kwamba afadhali nimetamka lisilo na matatizo kwangu. Askari alinitazama kwa uchunguzi. Lakini nimesikia umesema huitwi Mwanjoki na wala sio Mwanjoki. Aliuliza askari. Walikuwa wamekuja eneo lile tulipokuwa wote. Waliweka umakini kwangu. Nikamwambia bosi anakosea kutamka jina langu vizuri. Oh, sawa. Endeleeni kumalizia, sisi tunamalizia upelelezi kwa ili tuondoke. Askari yule alitamka hivyo kisha akaelekea kwa mwenzake. Bosi akaniambia, Mwanjoki, nakuamini sana. Nilikuajiri sababu niliona kitu fulani kutoka kwako, una moyo kujituma. Haingii akilini ukafanya kosa hivi. Profesa alitamka kwa sauti ya chini mno. Nikamwambia profesa, nakuapia, hata wakiniua leo, hata wakinihukumu kifungo cha maisha jela, sio mimi. Sio mimi na sina kithibitisho cha kuthibitisha kwamba sio mimi. Lakini nini? Unaweza kuniambia chochote binti yangu? Nikamwambia nahisi mtuhumiwa na yeye kujituhumu isijulikane yeye ndiye mtuhumiwa. Nini binti yangu? Kuna mtu namuhisi? Nikamwambia ndio, ni David. David mfanyakazi wangu? Nikamwambia yeye ndiye chanzo cha matukio yote haya mpaka gari kupata mapancha. Nilitamka hivyo huku machozi yakiwa yananitiririka. Oh, Mungu wangu. Maroon David, bila shaka mapenzi haya. Alikisia jambo lililo bayana kabisa huku akinitazama. Nilitikisa kichwa kuashiria ndio, sababu ni mapenzi. Mapenzi. Sikutaka kuwa naye. Akaanza kunifanyia ubaya. Kanifukuzisha sehemu nilizokuwa nimepanga. Pancha zilizotokea kwenye magari alikuwa ni yeye. Haitoshi, nilipompa msisitizo siwezi kumkubali. Ilikuwa ni jana, leo kafanya ile tukio. Ulipoleta chakula walikula muda huo? Hapana, hawakula muda huo. Aliwaeleza vijana wamalize kwanza kazi. Uleta chakula akawaambia wasile wamalize kazi. Hii sio kawaida yetu. Leo ndio imekuwa hivyo. Alipoeleza wasile, niliingia kwenye gari nikakaa. Nilipotazama nje ndipo nikakuta hali yao imewakuta hivyo. Mungu wangu, mwanaharamu huyo. Profesa alitamka hivyo kisha akahamaki. Anatamani angalau apate funguo nifungulie nikimbie kutoka kwenye mikono ya polisi. Akiwa anafikiria jambo, askari waliwasili kwenye gari. Profesa akasema subiri, bila shaka huyu binti hajatenda ubaya. Profesa alitamka hivyo, askari walimshangaa mno, wakatazamana, wakatikisa vichwa, mwashirio kwamba kukubali jambo fulani. Profesa, ulichoshindwa kujua kinachomtetea mtuhumiwa ni ushahidi. Tupe ushahidi. Askari mmoja alitamka hivyo, akampa ishara mwenzake kwamba aondoe gari. Gari iliyokuwa imenipakia iliondoka, ikafuatwa na gari mbili nyuma. Walinipeleka sero. Nikiwa sero, chuki dhidi ya jina Mwanjoki ilinizidi kuimarika zaidi. Akili yangu pamoja na moyo wangu vilinihakikishia jina ndio chanzo. Jina lisilokuwa na baraka za wazazi wangu. Kipi nifanye kuepukana na hili jina? Nilijiuliza, nikalala sero. Saa 4 asubuhi siku ya pili, profesa aliwasili kituo cha polisi. Alihitaji kuongea na mimi. Tulipatiwa ruksa ya kuweza kuongea. Bosi akaniambia, Mwanjoki, upelelezi ambao nimeufanya unadhihirisha ni kiasi gani uwe ni mkweli. Nikamwambia, profesa, unasema? Niliuliza midomo mikavu kwa kiu na njaa. Akanishika mkono akanibinya ishara kwamba nipunguze sauti. Akasema, profesa, umepata chochote kwenye uchunguzi wako?
Akasema bila shaka David ndio mhusika, lakini sijaelewa dhumuni lake lilikuwa kuua wenzake mpaka yeye, ama alikuwa na dhumuni la kukukomoa tu kama jinsi ilivyokuwa imetendeka. Nilishusha pumzi, nikawa nimeinamisha kichwa kwa mawazo. Profesa akaniambia kwa kweli huu umekuwa ni mtihani binti. Nikamwambia profesa, ni mtihani mkubwa sana kwangu. Sijui kwa nini kila ninayekuwa karibu naye ananifanyia ubaya. Profesa akasema sio hivyo, kama kufanyia ubaya kila mmoja hufanyiwa kwa wakati wake. Kinachohitajika ni moyo wa ustahimilivu. Nikamwambia profesa, nihimili vipi? Upelelezi ukikamilika na kufunguliwa kesi mahakamani, nani atakayesimama? Sina ndugu, sina yeyote huko zaidi ya wafanyakazi wenzangu. Profesa akaniambia subiri, naondoka nitarudi. Alitamka hivyo kisha akainuka na akaondoka, akawa ameniachia auheni hafifu ikawa imeutamalaki kwenye moyo wangu. Ilitosha angalau mtu mmoja ajue ukweli kama jinsi ilivyotokea profesa kutambua ukweli. Basi mnamo majira ya saa 6 mchana alikuja profesa. Nilitolewa sero kwa dhamana. Tulielekea kwenye ofisi yake. Profesa aliketi kwenye kiti, nikaketi kwenye kiti. Mwanjoki, nimekutumia kiasi kikubwa mno cha pesa kutoka sero. Na kama unavyojua kesi yako inahusishwa na masuala ya uthubutu wa kuua. Ni kazi sana kuimaliza. Nikamwambia profesa, na kusikiliza, utakachoamua ndicho nitakachokifanya. Akasema uamuzi wangu ni wewe uondoke Canada upesi uwezekanavyo. Nikamwambia niondoke Canada? Akasema ndio. Kesi utakayoiacha nitaimaliza kwa pesa. Kwa hiyo niondoke kabisa Canada. Nitakapoelekea ni wapi profesa? Akasema kurejea nyumbani kwenu. Itachukua mchakato mrefu na kushauri nenda Marekani. Marekani? Nikamwambia sina ndugu kule. Akasema kuna rafiki yangu anakuja leo kwa ndege binafsi, anaishi Marekani. Nitaongea naye, utakuwa naye pamoja wakati wa kurejea Marekani. Nikamwambia nitakushukuru sana boss. Akasema usijali Mwanjoki, kila jambo litakaa sawa. Basi mnamo majira ya saa 2 za usiku nilikuwa kwenye ndege binafsi naelekea Marekani. Ilipita wiki tangu niende Marekani. Tajiri alinibeba kwenye ndege yake, hakuwa na msaada zaidi ya msaada wa kunifikisha Marekani na kuniacha. Nilipata kazi ya uhudumu kwenye kasino. Kasino ilikuwa inamilikiwa na jamaa moja hivi, alikuwa anaitwa nani yule jamaa? Alikuwa anaitwa jina lake limetoka kidogo, nikimkumbuka mbeleni nitawasimulia. Basi maisha yalizidi kusonga. Kazi yangu kuu ilikuwa ni kuhudumia vinywaji pamoja na chakula kwa wateja. Kidogo uheni ya maisha ilianza kunifata. Kasino ile ilikuwa na wasichana kadha wa kadha wenye jukumu la kuburudisha wateja. Wasichana wale walikuwa wanahudumu muda mfupi tu, wanatoweka pasina kufahamu hata wamekwenda wapi. Lile sikulitilia maanani, nikaanza kufurahia jiji la California kusema ukweli. Msikilizaji, niliogopa mno. Manusura nizime kwa mshtuko. Nikakimbia kutoka nje. Ilikuwa ni siku moja hivi majira ya saa 6 usiku. Baada ya kuisha muda wa kazi, tulifunga kasino. Kila siku za kazi mmiliki wa kasino alikuwa wa mwisho kuhakikisha kwamba milango yote inafungwa na kila kitu kimepangwa mahali pake. Siku hiyo bwana, huyo mmiliki hakuwepo. Tulikuwa wasichana watatu. Tulikuwa tunafunga milango. Ajabu, wakati tunafunga mlango napogeuka sikumwona mwenzangu. Alikuwa anaitwa Titania. Titania, niliita jina lake, sikupata mrejesho. Nilisimama kwa muda najiuliza kipi kimetokea. Mbona katoweka katika mazingira yasiyoeleweka? Nikawa najiuliza, ukimya ukazidi kushamiri. Ghafla mwili ukawa unasisimka. Hali ile haikuwa ishara njema. Nilihisi kuna kitu cha hatari karibu yangu. Nilipiga hatua nikawa nafuata korido. Nilisimama nikageuka haraka sana. Ilikuwa ni baada ya kusikia mburuzo wa kitu. Wakati nageuka niliona miguu ya mtu ikiishilizia. Mtu yule alikuwa akiburuzwa kupelekwa koridoni, katika korido ambayo alikuwa anafuata. Nikajiuliza haraka, atakuwa ni nani yule anayeburuzwa? Ni Titania ama Julie? Watatu katika hesabu yetu ndio ilikuwa imetimia hivyo. Nitaka kuita, nikahofia, nikatembea taratibu kusogea ilipo ile korido ya pili. Nikachungulia, nikaona miguu ya kike inaishilizia kuburuzwa kuingia kwenye chumba, mlango ukajifunga. Oh Mungu wangu, ninayoyaona ni ya kweli? Nikajiuliza, lakini mapigo ya moyo yakawa yanadunda kwa kasi ajabu mno.
Nilitoka nje, nikiwa nje nilienda kwenye jumba la mlinzi. Nikamwambia samahani, kuna kitu. Nilimweleza mlinzi, akasema kuna kitu gani? Nikamwambia tuongee taratibu, nahisi kuna kitu ndani. Kitu gani? Nahisi kuna watu wamekuwa wanawateka wenzetu. Wanawateka wanawake kwa kosa lipi? Nikamwambia mlinzi hata sifahamu kwa kweli. Nimeona tu miguu inaishilizia kuvutwa chumbani. Nilitamka huku mwili ukiwa unanitetemeka kweli kweli. Ajabu mpaka kigugumizi cha mbali kikawa kimenitawala. Msikilizaji, nini ambacho kiliweza kuendelea? Unataka kujua? Basi usikose mwendelezo wa hii simulizi.